Maisha ya utata nyumbani nikatimua, nikaelekea Dar kwenda kusaka chapaa. Siku kadhaa zilipita, kuna jambo nikasema, walokuwa bifu chuki na mimi walinyelewa. Uzushi wakautoa wakamwambia dadi da aisen, ila nipo ofisini nimeketi, niko na harakati za kazi, mara simu ikasikika mezani, kwenda kuicheki ilikuwa ni namba ya dadi, na simu nikapokea. Hello dadi, habari za nyumbani, familia haijambo dadi, mimi nishawamisi. Mambo yanasemaje dadi hapo nyumbani? Hapo nyumbani fresh tu mwanangu, familia haijambo, ila mimi sielewi. Kwanza kusikia sauti yako mwanangu siamini. Nimesikia mwanangu uko Kahama mjini, umeshakuwa mtapeli mkapa. Hayo yote mwanangu sijui kakufunza nani. Mbona unataka nikosesha la moyoni, la moyoni. Dadi, naomba jisikie amani. Maneno wanaosema dadi nombo siamini, maana siku hizi wazushi wamekuwa wengi. Dadi niamini mimi, nachosema ni ukweli. Dadi, nipo Dar jijini napambania riziki, na hivi karibuni nitarejea nyumbani. Nimemisi familia, ndugu jamaa na marafiki. Kwenye jambo la heri dadi alikosi upingamizi, upingamizi. Miezi 4 ikapita, nirejee nyumbani sasa, nije niulize ni nani aliotoa uzushi kwa baba. Appointment kamili ya kutaka kuniambia, walinificha hawakutaka mimi nijue. Rafiki ndo kaniambia, walosema ndugu zako jamaa unaowajua kina nani? No, siwezi kukwambia, maana bifu shali chuki mistaki tena, ila nakuahidi siku moja utawajua, na kuwa makini pia, watu wanaweza kakubadili ukapitia muda mgumu sana. Ishi uzomewe, uonwe hauna maana, kokote utakopita utasemwa na kuchekwa. Hakika sauti yako bro haitosikika. Kufa usifiwe, uonwe mtu wa maana. Alikuwa mtenda mema, alikuwa mtu wa watu sana. Magazeti mengi mazuri yataandikwa. Rich man, uzushi wa kitaa, mwendo kasi na ninakuja kwa kasi.